Karibu katika Story Time katika Sabini TV. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama nyekundu subscribe, na then bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata story kemkem ambazo nitakuwa nikikuletea mimi simuliza wako ambaye ni Saidi Sabini. Nasema asante kwa sababu umeweza kuchagua hii channel kwa uweze kupata simulizi pendwa kabisa. Leo katika story tunayo story ya Siri ya Chumba, ambayo ni story ambayo inamuhusu kijana Dennis ambaye alikulia katika maisha ya kimaskini sana huko kijijini kwao Mtwara, ambaye kijana Dennis ambaye yeye katika maisha yake yote alikuwa akiwaza aje mjini atafutie maisha, na hivyo kwa njia yoyote ile ambayo yeye angeweza kufanya aweze kupata maisha bora katika maisha yake. Kijana Dennis hata hivyo, katika maisha ambayo aliweza kuishi huko Mtwara katika kijiji chao, aliweza kuishi maisha ambayo aliweza kuona mama yake na baba yake hawakuwa hawana msingi wote wa maisha zaidi ya kutegemea kilimo ambacho walikuwa wajui mvua zitanyesha au hazitonyesha. Kwa hiyo walikuwa wameishi maisha ambayo ni magumu sana. Hivyo siku moja akiwa na umri wa miaka 17, kijana Dennis akaamua aweze kusafiri zake kutoka Mtwara kuja kuelekea Dar es Salaam ili kuona anaweza kufanya shughuli gani ambayo itaweza kumpatia riziki aweze kuwasaidia wazazi wake. Hivyo Dennis akaanza safari yake kuelekea Dar es Salaam, na hivyo alipofika Dar es Salaam alikuta kama wote tunavyojua ni jiji ambalo limechangamka, ni jiji ambalo la kibiashara, ni jiji ambalo kila mtu ambaye angependa kutoka sehemu ambayo alipozaliwa huko mikoani kufika ili aweze kutafuta maisha. Dennis kweli akachangamkia fursa na watu ambao waliwakuta Dar es Salaam, kwa sababu ni jiji ambalo lina makabila mengi, ni jiji ambalo hata ndugu zako ambao kutoka sehemu tofauti utawakuta Dar es Salaam. Hivyo basi alipofika Dar es Salaam akaweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali za hapa na pale. Siku moja kijana Dennis akaweza kukutana na makundi tofauti tofauti ya vijana wakiwa wanajishughulisha katika soko la Kariakoo. Hivyo naye akaamua kuingia katika kufanya shughuli hizo za uuzaji bidhaa. Siku moja Dennis akiwa ametoka na mzigo wake kuelekea Buguruni ili aweze kwenda kuuza, alipata kukutana na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Bakari. Hivyo Bakari, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anachukua mizigo anapeleka katika fremu yake, akaweza kumwambia Dennis kuwa yeye ataweza kufanya kazi hiyo mpaka lini, na yeye sasa inabidi atafute pesa aweze kufungua duka lake na aweze kutafuta bidhaa. Hata hivyo Dennis alitamani sana kuona kwamba naye anaweza kuja kuwa kama Bakari, yani amiliki fremu yake naye anatuma watu kuwa analeta mizigo. Sasa angefanyaje? So akamwambia Bakari, nitafanyaje ili niweze kuwa na mimi napata mtaji mkubwa kama huo niweze kufungua? Bakari akamwambia, mjini unavyoona hizi frame zote watu wameweka, usioni tu kwamba watu wote wale wanaenda kununua pale ni watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wewe huwezi kuvijua. Hivyo Dennis alitamaki na akamwambia, sasa mbona unasema sio watu wakati naona watu wanapita? Akamwambia, wewe bado hujui mambo yanavyoenda, lakini kwa sababu umeshafika mjini nitakuelekeza watu wengi wanafanyaje mpaka kuweza kufikia hatua hiyo ya maendeleo ambayo wanayo. Basi kijana wetu ambaye wa story ambaye ni Dennis, ambaye ndo shujaa wetu wa hii story, Dennis anaamua kutaka kujifunza kupitia kwa Bakari, kupitia maendeleo yake. Na wote tunajua katika maisha, unapotamani maisha ya mtu huwezi kujua huyo mtu yeye katika hiyo maisha ameyapataje. Hivyo basi twende ukaone Dennis kitu gani ambacho kitamkuta katika story yetu ya Siri ya Chumba. Hivyo basi inaenda katika story inapofikia kwamba Bakari anakuwa bega kwa bega na Dennis kutaka kumfundisha kwamba na kujua yeye amepata wapi ule mtaji wa kuweza kufungua ile biashara. Basi Bakari siku moja ameweza kumwambia Dennis kwamba ili waweze kufika ambapo wao wanataka, ni kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni kuona kwamba Dennis lazima yeye awe mvumilivu. Hivyo akamwambia kuna mtaalamu mmoja ambaye ataweza kukupa kila kitu ambacho unataka kwa miezi 3 tu utaweza kupata kila kitu ambacho unataka, lakini kuna masharti ambayo nitakupeleka inabidi uyasikilize. Basi Dennis akamwambia kama ninaweza kupata utajiri ambao watu wengi wanao, niendeshe gari, niwe na mimi na maisha mazuri, nitafanya kitu ambacho nitambua niende. Basi siku hiyo akamchukua mpaka sehemu moja ambayo inaitwa Kiwiti. Kule Kiwiti Akamwambia hapa ndio kwa mtaalamu, kwa hiyo utasikiliza mtaalamu anataka nini. Basi Dennis akaambiwa vijana wengi ambao wenzio tumewasaidia hapa wameweza kupata magari, wameweza kupata nyumba, wameweza kupata magorofa ambayo wanayo na chini wamefanya frame, lakini kuna masharti ambayo tutakupa. Kitu cha kwanza kabisa ambayo unataka uwe tajiri, lazima mama yako uweze kumtoa kafara, yaani mama yako mzazi ambaye yupo kule nyumbani uweze kumtoa kafara. Dennis alikataa kabisa, akaambia kama ndo utajiri wenyewe upo hivyo, mimi siwezi kukubali. Basi mganga akamwambia, unadhani kama utakataa pia wewe utabaki salama, maana umeshajua siri zetu, kwa hiyo inabidi uchague kama wewe ufe au mama yako tumchukue. Basi Dennis akaona isiwe tabu, basi sawa, akaweza kuweka agano pale kwa mganga. Mamake akaita picha yake kupitia kwenye mazingaombo. Basi kweli akachoma kisu pale. Alipochoma kisu kule nyumbani kwao, mama yake akiwa amefariki. Basi akaambiwa, kwa sababu umeweza kutoa kafara kubwa ya mama yako na kafara ambayo unaipenda, basi wewe baada tu ya wiki 3 utaona mafanikio katika biashara yako ambayo unaifanya. Basi kweli katika wiki 3 baadaye kijana Dennis aliweza kuona mafanikio ya pesa nyingi sana ambazo zimeingia kwake, na hapo akaweza kuchukua pesa nyingi sana kwenda kuweka benki na akaanza kufanya shughuli zake za kibiashara. Watu wengi walimshangaa Dennis kwa kuona amepata utajiri wa ghafla sana na wakutaka kujua kwamba amepataje zile mali. Hivyo Dennis katika nyumba yake ya ghorofa, chumba kimoja aliweza kukitenga akiwa ameweka sanduku ambayo hilo sanduku ulikuwa mwili wa mama yake. Lakini kila ulivyokuwa ukifika usiku, Dennis alikuwa akiongea na mama yake maneno ambayo walikuwa wakisikia wao tu, akiwa akimwambia mama yake kwamba mama, nimefanya hivi sio kwa sababu napenda, nimefanya hivi kwa sababu mwanao ni mwana nikiteseka sana nikiwa nataka utajiri. Basi mama yake akiwa anamwambia, mwanangu, umeamua uniweke hivi mimi msukule ili kwa sababu ya utajiri, mali ambazo wewe zitakutesa mpaka kufa kwako. Hivyo Dennis iko chumba akutaka mtu yoyote akijue kwamba ameweka sanduku la mama yake. Angalia pesa ambazo zimekuwa zikitesa.